Ni mpuuzi tu ndiye atamkejeli Dube na kumpa maneno ya karaha. Tumuombee Dube, tusimkatie tamaa. Ni maneno ya David Pasco au unaweza kusema Friji Bovu, ambaye ameweza kufunguka baada ya kile ambacho amekionyesha Prince Dube katika michezo tofauti tofauti, kwa kudai kwamba Dube anahitaji maombi yetu na faraja muda huu kuliko wakati mwingine. Nimeona jana ndugu zangu wanajiita wachambuzi na baadhi ya mashabiki wa Yanga wakimtolea Dube maneno machafu na ya hovyo hovyo baada ya kukosa nafasi nyingi za wazi. Kabla hatujamhukumu Dube, tunapaswa kumwombea. Hakuna mtu aliyepitia maumivu makali kama mwana mfalme muda huu. Kwa mtu anayefahamu michezo huwezi kumkashifu Dube kwa kiwango hiki. Hali hii yanayopitia Dube wameshapitia wachezaji wengi wakubwa duniani. Torres kutokea Liverpool kwenda Chelsea, sio huyu, ni wengi sana, lakini baadaye mambo huwa shwari. David Pasco anaendelea kwa kudai kwamba binafsi sijamkatia Dube tamaa. Nachoamini mimi ni nyakati mbaya tu anapitia. Maombi yetu yanahitajika kwake. Kwa uwezo wa Mungu Dube atarejea tena kwenye ubora wake. Ni muda sasa wachezaji wenzake kuendelea kumuonesha upendo na kumtia moyo wakiwa kambini. Wamwambie usihofu, ni hali tu ya kawaida, utakuwa sawa. Kwa viongozi na mashabiki wa Yanga wanapaswa kuwa karibu na Dube, waache mara moja kumkashifu na kumkatia tamaa. Kwangu mimi naamini Dube ni mshambuliaji hatari kuwahi kutokea, hata kama anakosa magoli lakini ana impact kubwa sana akiwa uwanjani. Anawakeep busy mabeki wa timu pinzani, hawapeni, ndio hapo utaona wanafunga wengine, lakini mambo yatanyoka tu. Aliweza kufunguka Friji Bovu wakati akitolea maelezo kuhusiana na kile ambacho anakipitia Prince Mpumelelo Dube kwa kudai kwamba kwa sasa watu waache kumkejeli wala wasimwombee, kwa kuwa mambo hayo huwa yanatokea kwa wachezaji tofauti tofauti duniani. Hapa hata Tanzania imeshawahi kutokea kwa wachezaji wengi sana, anavyotoka kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine akiwa ana performance nzuri kwenye timu aliyotoka, lakini anavyoenda kwenye timu nyingine performance yake inashuka na kupitia magumu kama anayopitia Dube kwa sasa, ambapo inaelezwa kwamba mpaka sasa Dube anafikiria kustaafu kucheza soka kutokana na kukosa magoli ya wazi ambayo wengi wametolea maneno ambayo yasiyofaa, hususan wachambuzi wengi wakidai kwamba Dube hastahili wala hafai kabisa hata kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, huku akidai kwamba mchezaji huyo ana umuhimu wake anapokuwa uwanjani kwa kuwa anawafanya timu pinzani, mabeki wa timu pinzani wawe wametingwa zaidi kutokana na kuwa yupo pale mbele kwa ajili ya kuwasaidia wachezaji wengine waweze kufunga.